Habari za saa hizi mpenzi msikilizaji wangu, naitwa Omary Yusuph, ndiye msomaji wa kipindi hiki cha Taa ya Ajabu. Hadithi hii ya Taa ya Ajabu imetungwa na kuandikwa na mtunzi wako Alex Wamilazo King, mfalme wa watunzi, mwenye namba za simu 0689 092982. Nami msomaji wako, namba zangu za simu ni 0655 177 170. Mpenzi msikilizaji wangu, kabla hatujaendelea na sehemu yetu ya 17, kwanza tupate kusikiliza kidogo pale tulikoishia katika sehemu yetu ya 16.
Aya yote umeyataka wewe Wini, mimi nitakula chakula gani? Mimi nitakula chakula cha kwako sasa. Mbona Chwalila ajitua mwenyewe, wewe umeshindwa nini sasa? Siku nyingine ukinikuta mimi nakula usije ukanisumbua tena.
Alisema maneno hayo Mihayo kumwambia dada yake Winnie, na wakati huo mama yake Achiwalila akiwa anarejea nyumbani haraka akijua tayari Achiwalila ameshakufa. Lakini mama huyo alifika nyumbani hapo, alishangaa kuona sahani aliyokuwa amempatia chakula cha sumu Achiwalila ameishika mwanawe. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu yetu ya 16. Na sasa msikilizaji wangu, tuendelee katika sehemu ya 17. Mama yake Mihayo baada ya kumuona Mihayo ameshika sahani ambayo ilikuwa ina chakula chenye sumu, alishtuka, na hapo Mihayo alisema.
Afadhali mama amekuja na hiki chakula sikitoi mpaka kione kakimetiwa maji.
Alisema Mihayo maneno hayo, Winnie naye akamjibu kwa kusema.
Yaani we kaka we. Eti chakula umekitia maji mwenyewe alafu unakasirika hivyo. Hata je ingekuwa amekitia maji mwingine kwa bahati mbaya, si ungemtoa roho wewe?
Wini kaa kimya, usingeniita basi.
Mzozo baridi ulizuka hapo kati ya Mihayo na Winnie, ila mzozo huo ulitulia baada ya mama yao kuingia ndani, ambapo mama Mihayo akiwa na taharuki kubwa alichukua sahani ile yenye chakula chenye sumu kisha akaitupa nje na akasema kwa sauti kali.
Haya, we Mihayo, alokuambia uchukue chakula cha Achiwalila ni nani?
Alisema mama Mihayo. Mihayo alibaki amebutua asijue ni nini kinachoendelea, lakini baada ya kupita sekunde kadhaa, Mihayo alifungua kinywa chake akamuuliza mama yake.
Mami, nahisi kiini macho, bwana sijabadilisha chakula cha Achiwalila. Aya, alafu chakula chenyewe kimeingia maji.
Alisema Mihayo huku akijitetea vilivyo. Na alipotazama nje ilikotupwa sahani, kweli aliona sahani ile ilikuwa ni sahani ya Achiwalila. Alipoitazama sahani yake aliona anayo Achiwalila. Kiukweli Mihayo alichoka sana asiamini kile akionacho. Mama Mihayo naye akihema kwa nguvu akimtazama Achiwalila kwa jicho baya, wakati yatima Achiwalila naye akionekana kujiinamia akitafakari na kujiuliza.
Kwani chakula hiki Kilikuwa na nini? Mbona mama huyu hakutaka mwanaye akile ila alitaka nile mimi? Na ni nani aliyezibadilisha sahani hizi? Mbona sielewi? Kwani nini?
Baada ya kujiuliza maswali hayo, yatima Achiwalila aliguna kisha akashusha pumzi kwa kasi, huku mama Mihayo bado akiendelea kumtazama Achiwalila bila kuamini kile kilichotokea. Lakini wakati anaendelea kumtazama yatima huyo, Winnie alimwita mama yake kisha akasema.
Alafu mama, jaribu kumkanya mwanao. Mi sipendi utani, mwambie. Mi sipendi utani. Mwanao Mihayo huyo, mwambie mi sitaki utani kabisa.
Alisema Winnie akimwambia mama yake. Hapo ndipo mama yake alipoacha kumtazama Achiwalila akamgeukia Winnie.
Usiseme mwanao, sema kaka yangu. Sawa?
Aya mama.
Aya mwanangu, huyo Mihayo kafanyaje?
Aliongeza kwa kusema hivyo mama Mihayo. Winnie alikaa kimya kidogo kisha akaanza kumsimulia kisa chote kilichotokea mpaka kufikia hatua Mihayo kumwaga maji kwenye chakula chake, kitendo ambacho kiliweza kuzua mzozo baridi. Lakini mama Mihayo aliposikia maelezo hayo ya mwanae, alishusha pumzi kwanza, halafu akasema moyoni mwake.
Oh, Mungu wangu, nilitaka kumuua mwanangu hivi hivi.
Mama huyo kwisha kusema hivyo, alimtazama mwanae Mihayo kisha akasema kwa upole.
Mihayo, tafadhali Mihayo, usimdharau dada yako. Nyie ni ndugu, ni ndugu tena wa damu moja kabisa. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Alijibu hivyo Mihayo. Mama Mihayo alizama chumbani kwake, alikaa kitandani huku akifikiria njia gani nyingine ya kuweza kumwangamiza yatima Achiwalila baada ya njia ya kwanza kushindwa. Na mara baada ya kufikiria kwa muda mrefu, hatimaye alitoka chumbani kwake akaenda nje ambapo aliwaita wanaye Mihayo pamoja na Winnie. Watoto hao waliitikia wito, ila kabla hajawaambia jambo lolote alilowaitia, alihoji kwanza Achi yuko wapi? Jibu hilo alipatiwa na Winnie kuwa Achi yu ndani amelala. Mama Mihayo alikaa kimya kidogo, kisha akapaza sauti ya kumwita Achiwalila. Achiwalila aliitwa na mama yake wa kambo, lakini kwa kuwa yatima huyo alikuwa amesinzia, hivyo hakuweza kusikia sauti hiyo ya mama yake wa kambo ikimwita. Mama yake wa kambo alinyanyuka kutoka kwenye mkeka, kisha akaingia ndani huku akiendelea kumwita Achiwalila. Hatimaye baada ya kusogea jirani kabisa, Achiwalila alisikia sauti hiyo ya mama yake wa kambo. Haraka sana aliamka. Lakini wakati huo anaamka, tayari mama yake wa kambo alikuwa amekwisha ingia chumbani.
Achi, we mwanaharamu, ina maana unanisikia vizuri ninavyokuita ila hutaki kuitika, si ndio? We mpumbavu.
Alisema mama Mihayo.
Achiwalila alijaribu kujitetea ya kuwa hakusikia kwa maana alikuwa amelala. Isitoshe alikuwa amesinzia kabisa. Lakini utetezi huo haukuweza kusaidia kitu chochote mbele ya mama huyo mwenye roho mbaya, na hivyo alimpiga kofi usoni, kofi ambalo liliweza kugusa jicho lake bovu la upande wa kushoto. Hali hiyo ilimpelekea kupata maumivu makali mno. Yatima Achiwalila alilia sana, huku mama yake wa kambo bado akiendelea kumpiga sehemu mbalimbali kwenye mwili wake, wakati huo akisema,
Mbona una kiburi sana we mtoto? Au aliyekuzaa hajakufunza, si ndio? Sasa ngoja nikuoneshe ili hata siku nyingine usirudie tena. Eti nilikuwa nimelala. Wewe kwa siku unalala mara ngapi? Sina kuuliza wewe. Wewe mwana idhaa mkubwa wewe, usiojua kwa siku unalala mara ngapi? Nakuuliza unalala mara ngapi?
Mara moja tu mama, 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 mama,
Wewe unashika, hebu niachie nguo yangu. Niachie, niachie. Niachie mpumbavu wewe.
basi mama, baba.
Ole wako leo.
Hakika yatima Achiwalila alilia sana huku akiomba msamaha ili asamehewe, kwani sio kosa lake bali ni kosa la usingizi.
Haki ya Mungu mamangu, mimi sikukusikia mamangu, mimi nilikuwa nimelala. Naomba nisamehe mamangu, nisamehe, nisamehe yatima mimi mamangu, nisamehe.
Alisema yatima Achiwalila, lakini mama yake wa kambo hakuweza kujali kilio cha yatima huyo. Zaidi ya zaidi alimtoa nje kwa kumburuza, akamtupia nje, kisha akarudi ndani kuchukua ndoo akamrushia huku akisema.
Nisikize tena, usikize uzuri. Adhabu yako kalete maji kisimani. Umenisikia? Ukalete maji kisimani kenge wewe. Yaani mimi nakuita alafu wewe unanichunia tu.
Achiwalila alitazama jua huku akiziba jicho lake moja. Hakika aliona tayari jua linakwenda kuzama. Alijiuliza.
Nimetoka kisimani sio muda mrefu, halafu nirudi tena. Oh, Mungu wangu, nimekosa nini mimi? Nimekosa nini lakini?
Alijikuta akisema hivyo Achiwalila huku akitiririsha machozi kutoka machoni mwake.
Mama, mamangu, mama,
Mwanangu Achi,
abe mama,
Achi mwanangu,
niko hapa mamangu.
mimi mama yako siwezi tena kuishi duniani.
Hapana mamangu, usiseme hivyo, usiseme hivyo mamangu.
Na huu ndo mwisho wangu. Naona kabisa siwezi kupona mwanangu, naumwa sana mwanangu.
Hapana mamangu, kumtegemea Mungu tu mamangu, usiseme hivyo, utapona.
Mwanangu Achi, kama nikifa baba yako lazima ataoa mke mwingine.
Pole mamangu, pole.
Asante mwanangu Achi, na huyo atakuwa kama mama yako.
Mheshimu Achi, mheshimu sana Achi,
Sawa mamangu.
kwani usipomheshimu atakutesa, na si kukutesa tu mwanangu, hata kifo huenda kikakukuta mwanangu.
Mamangu.
Nasikitika sana kukuacha duniani mwanangu, kwani huu ndo mwisho wangu. Siwezi kupona, sina uhakika wa kupona mwanangu.
Hapana mama.
Natamani nibaki na wewe walau dakika 2 tu mwanangu, lakini naona kabisa nakufa mwanangu.
Useme hivyo mamangu, unaniogopesha.
Jitahidi sana mwanangu, umheshimu, umthamini mwanangu. Huo ndo usalama wako. Nakupenda sana mwanangu.
Hata mimi mamangu nakupenda sana. Nakupenda sana mamangu. Mamangu, useme vitu kama hivyo mamangu. Mimi naumia. Useme hivyo mamangu.
Kwa heri, kwa heri mwanangu. Nafsi inaniuma, sitamani nikuache mwenyewe mwanangu ukihangaika, kwa maana najua utapata mateso sana hapa duniani. Kwa hiyo,
Mama. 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 Mamangu. Mama. Mama. Mamangu. Mamangu. Mama. Mama.
Achiwalila alikumbuka maneno hayo ambayo aliwahi kuambiwa na marehemu mama yake pindi alipokuwa mahututi. Kiukweli alilia sana yatima huyo, kwani yatima huyo alipigwa na mama yake mpaka akawa mlemavu wa jicho. Lakini yote hayo yamemtokea si kwamba yeye alikuwa ni jeuri, bali ni juhudi za mama yake wa kambo tu kwa matakwa yake. Kilio bila kunyamaza Achiwalila alipaza. Wakati huo alichukua ndoo hiyo aliyorushiwa na mama yake wa kambo, kisha akaanza safari ya kurudi kisimani huku akilia. Achiwalila alifika kisimani huku akiwa bado analia. Hata alipokaribia kisima alikaa chini kwanza, akajinamia, wakati huo akiendelea kilio chake ambapo alikuwa akitoa machozi kwa uchungu. Lakini pindi Achiwalila alipokuwa katika hali hiyo, mara ghafla alisikia sauti ikimuita nyuma yake. Yatima huyo aliinua uso wake akageukia nyuma yake kutazama mtu anayemwita ni nani. Kiukweli yatima huyo hakuona mtu yoyote, ila aliona taa ya chemli ikiwaka. Achiwalila aliogopa sana, akasimama huku akihema kwa nguvu, ila sauti hiyo ilimtoa hofu ikisema.
Achiwalila, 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 mjukuu wangu, nyamaza, nyamaza, usilie wala usiogope mjukuu wangu. Chukua hiyo taa, itakusaidia mjukuu wangu. Sema chochote unachokitaka, itakupa, ila ni sharti moja tu. Sikia mjukuu wangu,
Usiloanishe, usiloanishe taa hiyo kwa kimiminika chochote, mjukuu wangu.
Huo ndio mwisho wa sehemu ya 17, msikilizaji wangu. Tukutane tena katika sehemu ya 18 kipindi kijacho. Naitwa Omary Yusuph. Sina budi kukwambia bye bye.